Yes, what's poppin', what's going? Karibu sana. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa Singeli Dulla Makabila ambaye ameweza kuonyesha mjengo wake mpya kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, ambaye ameshare nasi clip fupi ya video kuhusiana na mjengo huu ambao ameatanisha na shukrani zake za dhati kabisa kwa mashabiki na kuandika ujumbe ufuatao. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru mashabiki zangu na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakinisupport tangu siku ya kwanza natambulika kwenye tasnia mpaka leo kufikia hapa, kutoka kwenye kulala chumba kimoja mimi na dada zangu mpaka leo kuishi kwenye kasri. Yes, akaendelea kuandika ya kwamba hii ambayo nje kuna gari mbili zimepaki na sio kama hizo gari zimepaki tu, nazo pia ni za kwangu. Kiukweli hii ni hatua kubwa sana kwangu, ingawa nina ndoto kubwa zaidi ya hii, ila leo nimeona nishukuru kwanza kwa hiki kidogo ambacho Mungu amenibariki. Wakati nikianza mapambano yangu, Mungu amenibariki. Wakati nikianza mapambano haya kwa hiki nilichofikia, namshukuru sana Mungu kwa mwaka 2025, kwa sababu naamini wapo wasanii wengi wakubwa hawajafikia. Naomba ikawe heri kwangu na sio kwa maisha haya tu, lakini kwa maisha mengine. Ila kiukweli kabisa haijalishi atajisikiaje. Na tena sio wasanii tu wa Singeli, hata wasanii wa Bongo Flava hawajafikia ile level ya maisha ninayoishi mimi. Na ukitoa kasi la kaka yangu Salim Kikeke, hili ndilo kasi linalotambulika kwa sasa. Hivyo nina kila sababu ya kujivunia hapa nilipo na baraka ninazoendelea kumiminika kwangu. Akaweka alama ya kushukuru pale. Karibuni sana Makabila Kasri, tuchome nyama tu enjoy. Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani aliweza kumaliza hivyo bwana Dulla Makabila. Basi baadhi wa Nzengo, baadhi ya mashabiki pia wakamvaa Dulla Makabila kwamba ni ushamba kuonesha mjengo wake ama kuonesha nyumba yake ama kuonesha kwamba kuna hatua kaifikia, ni kama anakosea hivi. Lakini wengine akasema kabisa kwamba wakimpa pongezi kwamba amepambana bwana Dulla Makabila mpaka kufikia hapo alipo, lakini pia kufikia mpaka kupata na tuzo pamoja na mambo mengine ambayo anayapitia pia. Lakini wengine akisema kwamba huo ni ushamba ambao amepitiliza, kwa sababu hapaswi kuonesha maisha yake, anapaswa kufanya tu kazi, atoe mangoma alafu maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini masuala ya kujigamba ama masuala ya kujisifia haipendezi. Lakini yeye bwana Dulla Makabila akionyesha kabisa kwamba anachokifanya is right, kwamba anajipongeza, lakini pia anashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho amemfanikisha, lakini pia akiwashukuru mashabiki wote ambao wanaendelea kusupport kazi zake, lakini pia ambao wanaendelea kumsupport katika sanaa yake ya uimbaji wa nyimbo za Singeli. Amekuwa akifanya poa sana, lakini pia ndio mtu ambaye ameshinda tuzo ya Singeli hivi karibuni kwa maana kwa mwaka 2024, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao ukitaja basi watu kaacha kumtaja bwana Dulla Makabila. Weka maoni yako hapa bwana Dulla Makabila kutamba pamoja na mjengo wake, imekaa sawa hii ama haijakaa sawa? Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.